Inua mikono juu, wote mikono juu, mikono juu wote, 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 wote.
Mwenyekiti mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema yupo tayari kuipeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais wakati wa uchaguzi mkuu hapo mwakani endapo chama hicho kitampa ridhaa hiyo.
Imara kwetu na kizazi chetu, muda ni sasa.
Kabwe ametoa kauli hiyo wakati wa sherehe za miaka 10 ya chama hicho zilizofanyika mkoani Kigoma na kuhudhuriwa na wanachama, viongozi mbalimbali wa chama hicho kutoka bara na visiwani. Amekuwa akisikika akitangaza nia ya kuwania ubunge katika jimbo la Kigoma mjini alilowahi kuliongoza mwaka 2015 hadi mwaka 2020, lakini jana ilikuwa tofauti, akisikika kutangaza kuwania urais.
Nimejiandaa kisaikolojia, nimejiandaa kiakili, nimejiandaa kimaarifa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wakati wowote mkinihitaji, wakati wowote, hatuna shida na hapa jimbo kina Nondo wapo, kuna wengine wengi tu wapo. Tukitangaza hapa watakuja vijana wa ACT 30 40 kutaka kuri. Wakati wowote tupo tayari tufanye mabadiliko katika nchi hii.
Nimesimama hapa kuwathibitishia moja tu kwamba mwakani mwezi wa Oktoba Zanzibar tunawakabidhi serikali ya ACT Wazalendo chini ya Rais Othman Masoud Othman. Mko tayari kulipokea mwakani hilo? Mko tayari kulipokea mwakani hilo? Asanteni sana. Salamu ya pili hiyo.
Naye mwenyekiti wa chama hicho ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amesema msimamo wa chama hicho ni kuhakikisha kuwa kunapatikana katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili Watanzania wawe na uhuru wa kumchagua rais wamtakaye.
Sisi tuko tayari wakati wowote ule. Mkitupa serikali tuna uwezo wa kuunda serikali na mawaziri mmewaona hapa. Tunaenda kwenye miaka 10 inayofuata. Ni miaka ya kwenda kushika dola, tulete mabadiliko Tanzania, tulete mabadiliko Zanzibar. Wenzetu Zanzibar wameshatupa ahadi kwamba mwakani mwezi Novemba rais wa Zanzibar ni ndugu Othman Masoud Othman kutoka ACT Wazalendo.
Tunasema ili kufikia katiba mpya lazima la mwanzo, kama alivyosema mwenyekiti wa vijana, lazima tutangulie kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa sababu tume huru ya uchaguzi ndiyo itakayosimamia sauti za wananchi wa Tanzania, wakapata wawakilishi wao wa kwenda kutengeneza katiba mpya wa Tanzania wanaotaka. Vinginevyo, kama hatutokuwa na wawakilishi walioteuliwa, waliochaguliwa na wananchi kwa njia ya halali, kwa kuwa na uchaguzi wa haki wa wazi 2025.
Amesema ili hilo liwezekane, chama hicho kinapaswa kuwa madarakani katika uchaguzi ujao na kuwasihi wanachama wa chama hicho kuhakikisha wanachagua viongozi wa chama hicho kwa kishindo katika uchaguzi ujao.
Zanzibar, inua mikono juu, wote mikono juu,
Kevin Sewe, Mwanzo TV.
Yangu ni kuwa sehemu ya mabadiliko katika jamii. Ungana na sisi, mwambie ungane nasi yule.
wote, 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 mikono juu, mikono juu, mikono juu.